Hebu tuambie African Heroes ni akina nani?
African Heroes ni kundi la mziki wa Injili linaloimba mziki wa Injili kwa mfumo wa kapela, na African Heroes ni kundi linalopatikana Arusha likiwa na jumla ya waimbaji wa kiume wanne na tunapatikana hapa hapa Arusha. Kwa hiyo African Heroes sio kundi ambalo ni la zamani sana, lakini ni kundi ambalo sasa hivi ni takriban miaka miwili na kitu hivi, kama sijakosea. Kwa hiyo African Heroes ni kundi la muziki wa kapela.
Kuna vitu naviona hapo mkononi, labda ungemwambia mtazamaji ni vitu gani hivyo.
Yeah. Okay, ya African Heroes ni kundi ambalo liko kisheria kabisa kwa mujibu wa sheria ya Tanzania. Ya, na ni kundi nikisema kisheria ni kundi ambalo limesajiliwa kama unavyoona hapa. Tunacho cheti hiki, ni cheti cha African Heroes kilichosajiliwa na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. Vipo vyeti vyote viwili, tunacho cheti hiki hapa na pia tunacho cheti hiki hapa pia. Lakini pia tunayo barua yetu ambayo tuliomba ikiwemo na muhtasari wa kikao chetu na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hivi ni vyeti kabisa vya African Heroes. Kwa hiyo mtazamaji unayetuangalia ujue African Heroes ni kundi ambalo limeshasajiliwa kabisa. Kwa hiyo ukilihitaji kundi hili kwa kweli usiwe na tatizo kabisa, ni kundi ambalo liko kwa mujibu wa sheria, linafahamika. Vyeti viko viwili. Cha kwanza ni hiki mnachokiona hapa. Hiki ni cheti cha moja kwa moja. Hiki ni cheti cha usajili wa kundi moja kwa moja kama unavyokiona. Lakini hiki ni cheti ambacho ni kibali cha kuendesha shughuli za sanaa. Kwa hiyo hiki ni kibali ambacho kinaturuhusu kuendesha shughuli za sanaa katika mikoa wowote hapa Tanzania nzima. Hakuna wa kutuuliza neno kwa sababu tuko kwa mujibu wa sheria. Na hii hapa ni barua yetu ya kuomba fomu imeambatanishwa na muhtasari na katiba pia ya kundi. Hatuna wasiwasi na ni vizuri kabisa kwamba niwakaribisha waimbaji wengine kwamba ambao mnahitaji kusajiliwa. Kwa kweli hii ni fursa tumepata, niseme tumepata fursa ya pekee. Viongozi wametusaidia sana pale, maafisa utamaduni wa jiji pale wametusaidia sana, wametupatia ushirikiano wa dhati. Lakini pia tunashukuru katibu wa Baraza la Sanaa Tanzania ambaye ametufuata mpaka huku tuliko na ameweza kutupa ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo tunashukuru mno mno mno. Kwa hiyo nakukaribisha wewe mwimbaji, hakuna haja ya kuendesha shughuli zilizosajiliwa. Hebu nenda kasajiliwe, kuna fursa nyingi zinazopatikana pale.
Labda umezungumzia sanaa. Sanaa maana yake ni nini, na nyie sanaa yenu ni nini mnayoifanya?
Sanaa tunayoifanya sisi ni ya uimbaji. Zipo sanaa nyingi kama za kuigiza na nini, lakini hizo sisi hatuzifanyi. Tunazofanya ni sanaa ya uimbaji. Na hasa hasa tunaimba kwamba tunaimba mziki wa Injili cha kwanza. Mbili, tunaimba mziki wa kizalendo. Mziki wa kizalendo ni mziki ambao tunaimba kwa ajili ya kuhamasisha jamii katika jambo fulani, kulingana na matukio yanayotukuta, aidha ugonjwa ama vitu vyovyote vile. Kwa hiyo tunazifanya hivyo.
Labda watu wanapokeaje huduma yenu?
Kwa kweli niseme watu wanapokea vizuri huduma yetu. Ukizingatia mziki wa kapela ni mziki ambao kwa hapa kwetu nchini kwetu bado haujaenea. Ni mziki kama mpya, ingawa ni mziki wa zamani sana, ni mziki mpya. Kwa hiyo watu wanaposikiliza mziki wa kapela wanaona kwamba ni kitu kigeni masikioni mwao. Kwa hiyo wana hamu ya kujua kwamba nini kinaendelea, nini kinaendelea. Kwa hiyo wanafuatilia African Heroes kila kukicha. Kwa hiyo nakwambia mtazamaji unanitazama na kualika nawe endelea kufuatilia African Heroes. Kwa kweli utaijua kapela jinsi ilivyo inavyoimbwa, na kapela yetu sio ya kawaida. Akapela yetu imechanganyikana na vitu vingi. Utasikia trumpet kwa midomo yetu, utasikia kinanda kwa midomo yetu, utasikia gitaa kwa midomo yetu, utasikia drums kwa midomo yetu, utasikia beat kwa midomo yetu. Kwa hiyo tuna vitu vingi ndani yake. Kwa hiyo huo ndio muziki wa kapela tunaomaanisha. Kwa hiyo sio muziki wa kawaida. Niseme kwa hapa Tanzania tunaweza kuwa kikundi cha kwanza cha kapela cha kufanya aina hii ya muziki.
Ni jitihada gani ambazo mlishazifanya mpaka mkaweza kupata usajili wa kupewa vyeti au kuruhusiwa kuendelea kufanya hiyo huduma yenu?
Tulikuwa tunatamani hiki kitu muda mrefu kusajiliwa, na tukakiwekea mikakati kwamba lazima tusajiliwe. Na African Heroes ni kundi ambalo linaenda kwa maono, kwa vision, kwamba kuna timeline ya kila kitu, kila mpango. Kwa hiyo tuliweka mpango huo kwamba lazima ikiingia mwezi wa 10 tuwe tayari African Heroes imeshasajiliwa. Na ndivyo tulivyoanza hizo mbio, na vizuri zaidi kwamba African Heroes ni kundi la watu. Hivyo maafisa utamaduni wa jiji ya Arusha walitupa ushirikiano mzuri baada ya kuona kazi yetu wakahamasika. Walivyohamasika kuona kazi yetu, wakaona sasa kwa nini, wakatuuliza kwa nini mnaendesha hizi shughuli hamjasajiliwa, mnatakiwa msajiliwe ili muendelee kufaidi fursa zilizoko nchini hapa.
Kwa hiyo ndio tukawaambia jamani, tuelezeni ni hatua gani tunatakiwa tuzifanye ili tuweze kusajiliwa. Wakatuelekeza, wakatupa ushirikiano na tukafuatilia, tukawasiliana na watu wa Baraza la Sanaa Tanzania, basi tukaweza kusajiliwa.
Kitu gani unakipenda sana kwenye huduma yenu au katika uimbaji wa nyimbo zenu za akapela?
Kwa kweli kitu ambacho ninachokipenda sana, kwa kweli mimi unayeniona hapa ni mpigaji wa trumpet kwa njia ya mdomo. Kwa hiyo yani wimbo nikiusikia kwa kweli kuna kipengele hapo natakiwa niingize trumpet. Waga hiyo sehemu naifurahiaga sana na naifanya kwa juhudi kubwa, kwa kitaalamu kabisa. Kwa hiyo hicho ni kitu ninachokipenda sana kutoka moyoni kuliko hata kuimba. Kwa hiyo nikisikia wimbo mzima, kwa sababu tuna nyimbo zingine ambazo tunazipiga trumpet au vyombo mwanzo mwisho. Nikisikia huo wimbo kwa kweli ni kitu ninachokipenda na nabubujika, wakati mwingine nafumba macho alafu nasikia uwepo. Ya, namna hiyo.
Naomba umwambie mtazamaji kwamba wewe ni nani na unajishughulisha na nini kwenye kundi lenu la African Heroes.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji. Mimi naitwa Levi Charles Kimera, ni mwimbaji wa kundi la muziki wa Injili inayoimba muziki wa kapela, linakwenda kwa jina la African Heroes. Mimi pia katika hilo group mimi ni mwalimu, lakini pia ni mtunzi wa muziki wa kapela. Lakini pia katika lile group mimi ndio nayepiga sauti ya kwanza. Ukisikia vocalist ndani ya African Heroes basi ujue kwamba ni mimi.
Kitu gani ambacho nakipenda kwenye kundi lenu?
Vipo vingi ninavyovipenda kwenye group letu, lakini moja kubwa sana ni wakati ambapo imeshafika zamu yetu ya kuweza kuperform. Yaani hapo huwaga najisikiaga kwamba niko ofisini. Maana sipendagi kuleta utani katika sehemu kama hizo. Kwa kweli ikishafika nafasi yetu ya kuweza kuperform, hata kama kuna waimbaji wengi, akishafika sasa ni zamu yetu sisi ya kuweza kuperform, huwaga mimi nafurahiaga sana hiyo nafasi.
Labda unamwambia nini mtazamaji?
Kitu ambacho mimi naweza nikamwambia mtazamaji na shabiki wa The African Heroes Acapella Melodies ni kwamba hebu zidi kufuatilia hili kundi, zidi kutushauri, fuatilia kwenye akaunti zetu za Facebook, Instagram and YouTube. Lakini pia tunaomba kwamba uwe mdau mmojawapo wa kundi hili ili uweze kupata vitu vikubwa na vizuri zaidi ambavyo tunavyofanywa na African Heroes. Asante sana.
Mimi katika kundi la African Heroes ndiye mwenyekiti wa kikundi cha African Heroes.
Unafanya nini?
Mimi kama kiongozi wa kundi ninasimamia shughuli zote na taratibu zote za kundi ambazo zilizopangwa, na pia moja kwa moja nirudi mwanzo kujitambulisha jina langu, ninaitwa Alex Anton. Kitu ambacho kinachoniongoza haswa katika kundi la African Heroes ni katiba ambayo tulioiandaa ndani ya kundi la African Heroes. Ndicho kitu ambacho kinachotufunga sisi sote vijana wanne ambao tupo katika kundi la African Heroes.
Okay, unaweza ukataja kipengele hata kimoja ambacho kipo kwenye katiba yenu?
Ya, ninaweza nikataja kipengele ambacho kipo katika katiba yetu, na kipengele ambacho tunakitia maanani sana, na ni kipengele ambacho kila mmoja anakiheshimu, na kipengele hicho ni kukipa kundi kipaumbele. Ndio kipengele ambacho tunachokifuata kama kundi la African Heroes, na ndiyo kipengele ambacho kinatuzuia sisi sote. Ukiona kwa kweli tumeshikana hivi, ukiona tunaenda sehemu moja, tunaenda wote, ujue ni kipengele hicho kinachotuzuia sana. Vipo vipengele vingi ambavyo vinavyotuzuia, lakini mtangazaji umeniuliza kipengele hicho, ndio hicho nimekupatia.
Ni kipengele namba ngapi?
Hicho ni kipengele namba 5 katika katiba yetu ya kundi la African Heroes.
Umeoa?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, mimi bado sijaoa, bado ni kijana ambaye ninamtumikia Mungu na Mtazamaji anayeniona ni bado kijana mwenye nguvu, ni kijana mwenye mafuta, bado sijaoa kabisa.
Okay, una mpango gani sasa?
Kwa kweli mipango nilionayo ni mipango mikubwa sana, kwa sababu prosesi za kuoa inahitaji maandalizi makubwa sana na inahitaji mipango kazi ili kuweza kufanikisha jambo hilo. Kwa kweli nina mipango mikubwa sana katika swala hilo la kuoa.
Kwa majina yangu ninaitwa Yuda Mwacha. Katika kundi la African Heroes mimi ni katibu wa kundi.
Okay, unaimba sauti ya ngapi katika kundi lenu au unafanya nini?
Okay. Kwenye kundi mimi ninaimba sauti ya pili. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa sababu amenipa neema na amenijalia karama ya kuweza kupiga angalau beats kadhaa kadhaa kwa njia ya mdomo. Kwa hivyo nina kautaalamu kidogo cha kuplay beats mbalimbali tu kupitia mdomo wangu. Kwa hivyo ndivyo vitu ambavyo nafanya kwenye kundi, kwamba naimba sauti ya pili, lakini pia nina uwezo wa kuplay beats kwa njia ya mdomo.
Unaweza ukatuonyesha?
Aha.
Sawa.
Nje na uimbaji, mimi napenda kuhubiri. Mimi niseme tu by profession kabisa, mimi ni mwinjilisti. Kwa kweli pia ninamshukuru Mungu kwa sababu nimepata neema pia kwa sasa hivi niko chuo cha Biblia na ninasoma. Nafikiri ndugu mtangazaji, baada ya muda mfupi nitaingia kwenye shamba la Mungu kabisa. Na simaanishi kwamba huduma ya uimbaji nitaiacha, hapana, kwa sababu ni huduma pia iko ndani yangu, na kuna wakati pia Mungu aliwahi kusema na mimi kwenye huduma ya uimbaji. Kwa hivyo siwezi nikaiacha, ila by profession kabisa mimi ni mwinjilisti, ninapenda kuhubiri.
Kitu gani ambacho kilishawahi kukufurahisha katika maisha yako ukafurahi ukaenjoy?
Labda nizungumzie, kuna vitu vya motomoto bado hata vijapoa. Siku ya jana hivi tulikuwa na maafisa utamaduni na viongozi wa BASATA na tuliweza kukamilisha usajili wa kundi na rasmi kabisa tulipokea vyeti na kibali cha kuturuhusu kufanya huduma popote pale. Lakini kuna jambo lingine pia ambalo limewahi kunifurahisha, mojawapo ni safari ambazo tumekuwa tukizipata.
Najua wewe ni kijana na ni huduma nyingi mnazifanya. Labda ni changamoto gani ambayo unakutana nayo huko ukiwa kama kijana, maana huko mnakutana na wadada wazuri kwenye matamasha, labda ni changamoto gani ambayo unakutana nayo huko?
Nashukuru kwa swali lako lizuri, kwa sababu najua pia hata kwa vijana wanaotazama so vitu vigeni kwao, ni vitu ambavyo vipo. Na niwe tu mkweli kwamba mbali na utumishi, mimi ni kijana na ni mwanaume. Kwa kweli hivyo vitu vipo na ni wadada wengi tunaweza kukutana nao tu aina mbalimbali, na ukizingatia pia nina hitaji la kuoa. Lakini sasa pamoja na changamoto hizo, ndugu mtangazaji, kuna kitu ambacho kinaniwekea mipaka, neno la Mungu. Niseme tu kwamba wazi kwanza nijibu kwamba zipo hizo changamoto, lakini neno la Mungu linaniwekea mpaka mkubwa sana. Ninapolisoma neno la Mungu na ninapoangalia mazingira ninayokutana nayo, basi naona kwamba neno la Mungu linanilimit, linaniwekea limitations kwamba usivuke hapa, njoo mpaka hapa, lakini usivuke. Kwanza actually Biblia inasema kwamba tusiyachochee mapenzi kabla ya wakati wake, tuyaache yatakapoona vema yenyewe. Kwa hivyo kwa kweli changamoto zipo, kwa sababu ninatazama kweli, alafu macho wakati mwingine yanaweza yakaniingiza kwenye majaribu, lakini kama mtumishi, ili pia nisimtende Mungu dhambi, ninajaribu kujizuia, lakini pia kiasi ni kizuri pia. Hata kama sijaoa ni lazima pia niwe na kiasi. Kwa hivyo niseme tu kwamba ingawa kuna changamoto, lakini neno la Mungu linaniwekea mipaka, linaniambia kwamba niwe na kiasi, lakini linaniambia kwamba kuna muda wa hivyo vitu. Kwa hivyo ndugu mtangazaji, ingawa changamoto kweli zipo, lakini bado kuna wakati wake tu, sina budi kujizuia.